Mtazamaji wa Bongo5, leo ndani ya studio tunaye Benedict Msofe, ni mratibu wa Harusi Award, tuzo hizi ambazo zinafanyika kwa mara ya 4 mfululizo kwa miaka 4.
Yes.
Na mwaka huu zinafanyika tarehe 28 mwezi huu, nazungumza hivyo, lakini kikubwa zaidi kama mtandaoni mnavyokuwa mkiona kuna ma MC wakubwa wengi sana. Tukizungumzia ma MC unaona ma big fish wapo, lakini tukizungumzia wapambaji wako wengi sana na kila mmoja anajinadi kivyake, lakini tuzo hizi ndo zinaenda kutupelekea kujua ni nani bora na ubora wake uko wapi na kila kitu kiko hivyo. Na hapa ninaye mratibu wa hizi tuzo ambazo ni tuzo kubwa sana kwangu kwa sababu zinaenda kuipa thamani hii tasnia ya urembo na mapambo na ushereheshaji kwa ujumla. Mambo vipi brother?
Kwema sana.
Uko fresh?
Kabisa kabisa.
Unaitwa Benedict Msofe.
Benedict Msofe.
Okay. Labda hizi tuzo hebu zielezee tu kwanza safari yake ndani ya miaka 4 mpaka sasa hivi.
Aha, okay. Labda nikurudishe nyuma kidogo ya kabla tuanze hizi tuzo za harusi, maana mtu anaweza akauliza kuna vitu vingi vinatokea hapa duniani, lakini kwa nini mtu aamue kufanya tuzo za harusi? Labda tu niseme kabla ya kuwepo kwa hizi tuzo kulikuwa na maonyesho makubwa ya harusi yanaitwa Harusi Trade Fair ambayo tulikuwa tunaratibu sisi pale 361 Degrees, na ni maonyesho ambayo yalifanyika kwa miaka 8 mfululizo kwa mafanikio makubwa. Kwa ni industry au ni sekta ambayo tunaifahamu, tunauelewa nayo. Na ndio maana tulipokuja kuona kwamba okay, utakubaliana na mimi kwamba harusi siku hizi ni sekta ambayo imekuwa kwa kiasi kikubwa sana. Dar es Salaam peke yake kwa kipindi cha wiki moja, tunapoanzia ile Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, unakuta kuna takriban wastani wa harusi 300 mpaka 350, sometimes mpaka 400. Kwa hiyo utakuja kuniambia katika hizo harusi 350 na harusi 400 ni wadau wengi au watoa huduma wengi wanahusishwa. Kwa mzunguko wa fedha umekuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo harusi imekuwa ni sekta ya kipekee yake ambayo imekuwa kwa kiasi kikubwa sana. Ndipo likaja wazo la kwamba okay, basi hizi harusi kuna watu ambao mkiachana wale maharusi wenyewe ambao ndio key people kwenye harusi, lakini kuna watu behind it ambao wanafanikisha zile harusi. Kama ni mpambaji kapamba vizuri, then lazima ifike wakati tuwatambue basi hawa stakeholders, hawa vendors ambao wanatoa huduma kwenye maharusi, ili tuwatambue ni kina nani wapo mjini, wanafanya kazi gani, na wale ambao wanafanya vizuri kuwapongeza, kuwasaidia kuwatoa sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine. So hapo ndo wazo la Harusi Awards lilipotokea. Tulifanya mara ya kwanza mwaka 2021, kwa huu ni msimu wa 4 sasa. Yes, tunafanya tuzo za harusi.
Okay. Na mchakato ukoje? Tunaona wa awadi nyingi, kila awadi zina mchakato yake.
Yes.
Nyinyi mchakato wenu ukoje?
Mchakato wetu ni simple kwa sababu wale nominees ambao tunakuwa nao basic na tutawatangaza ni kina nani ambao tunao siku za usoni, nadhani kama sio kesho then kesho kutwa. Lakini utaratibu ni easy kwa sababu lazima wale nominees tunapokea kwanza mapendekezo kutoka kwa umma, general public. Tunakuwa na zile categories ambazo tunakuwa tunatangaza kama tuna kipengele hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo tunapokea mapendekezo kutoka kwa umma kwa sababu wao ndo wanaohudhuria hizi harusi, wao ndo wanaowajua hawa watu wa huduma kwa undani zaidi. Kwa mnasema kwamba okay, tuna kipengele hiki, mpika keki bora, mpiga picha bora, ukumbi bora, hebu tupe mapendekezo yako kwamba nani unahisi anafaa kushinda tuzo hii. Kwa hiyo tunakuwa tuna jopo la watu ambao wanakuwa wanapitia hizi nominees wote mmoja mmoja. Na baada ya hapo inaanza mchakato sasa wa kuwatafuta, kwa sababu at the end of the day unatamani kuweka mtu kwenye tuzo, lakini lazima upate consent ya mtu kwamba okay, umekuwa nominated kuwania tuzo fulani, je, ungependa kushiriki? Because kuna wakati unaweza ukafanya vitu tu ukasema okay, wanafanya tu, lakini pengine mtu sio interest yake. Kwa kila mtu anakuwa na market segment yake. So tunawatafuta hawa watu mmoja mmoja kwamba umekuwa nominated kwenye 1 2 3, ungependa kushiriki? Ndio. Then anapoconfirm ushiriki wake, kuna taratibu zinafuata, na inabidi atume picha na kazi zake kwa ajili ya kujudge kuna kila kitu. Kwa hiyo hiyo ndio general process ya kuwapata hao nominees ambao tunakuwa nao. Na baada ya kuwapata, tunakuwa na mshindi anapatikana katika engo mbili tofauti. Kwanza tunapiga kura, tutaanza kupiga kura, general public itavote sasa kwamba jamani, category hii nominees ni hawa, piga kura, wewe unataka nani ashinde. Lakini ukiachana na hiyo, mtu anaweza akawa ana fan base tu kubwa, mtu ana followers wake Insta huko milioni ngapi. Kwa hiyo tukisema tu base kwenye kura peke yake, huyu mtu definitely atashinda, lakini lazima tuweke credibility kwenye hizi tuzo. Kwa hiyo ukiachana na zile kura ambazo zinapatikana, I mean, kutoka kwa zile general vote kutoka kwenye public, tuna kitu tunakiita jury. Jury ambayo imesheheni majaji ambao ni wadau wapo kwenye sekta ya harusi kwa muda mrefu. Kuna wao pia kwa namna moja au nyingine wanawajua hawa watoa huduma za harusi vizuri kwa undani zaidi. Yaani personally kabisa, kama namjua, kama ni mpishi Nikisema kuna mpishi anaitwa Beni Msofe, oh Beni anapika vizuri, Beni anafanya kitu fulani vizuri. Kwa hawa nao hukutana na kupitia hizo nominees moja mmoja kwenye kila category, na wao pia wanatoa marks zao. And again, ili kuzifanya tuzo hizi ziwe na niseme ile credibility, kusiwe na yale maneno kwamba wanapeana wajanja wajanja, kuna kujuana kwingi. Tuzo zina wakaguzi. Tuna kampuni ya ukaguzi inaitwa Innovex Tanzania, ambao wao ndo wanasimamia swala zima la kuanzia tukianza kupiga tu kura, ile poto ya wapigaji kura wao ndo wanakuwa wanaisimamia. Na hata ile zoezi la majaji wanapokutana kupitia hizo nominees na category kila kitu, pia wao wanasimamia. Kwa hiyo mpaka ile usiku wa tuzo wanapoleta yale majibu pale, mimi mwenyewe kama mratibu nakuwa sijui nani kashinda kipengele fulani.
Okay.
I don't.
Hapo hilo sehemu muhimu sana kwenye namna mchakato mzima wanavyoweza kupatikana hawa watu, lakini washindi kuanzia kwenye nafasi ya pendekeza majina yao wanavyopendekezwa.
Washindi.
Moja kati ya changamoto ni zile timu ambazo tunasema ni tunajua tuna auditors ambao umewasema ni Innovex, lakini yani kuna criteria kwamba kila mwaka anashindanisha labda ni MC bora, ni amefanya kazi nyingi, ameonekana sana, yani kuna zile criteria za mtu mmoja mmoja, hizo ni zipi kabla tujaenda huko?
Yes. Innovex. Yes. Yes, kuna criteria judges waga wanakuwa na judging criteria ambazo wanakuwa nazo, kwa sababu criteria ambazo tunatumia kumjaji mtu wa keki haziwezi kuwa zile zile ambazo tutatumia kumwangalia mtu.
Tuje kwenye huko kwenye hawa ma MC ambao nadhani ndio kinyang'anyiro kikubwa sana. Ma MC maana tunao wengi, kuna Ruvanda, kuna nani, Agarabi huko, nadhani huko ndo kivumbi kitakuwepo.
Yes. Yes, true.
Sasa criteria ni nini? Anafanya event nyingi, muonekano, speech, event kubwa, yani inakuwa ni criteria ni wale walifanya kazi nyingi, kwa sababu kwenye music tunajua labda alitoa wimbo fulani ndani ya kipindi fulani hadi kipindi fulani. Sasa huku nyinyi ipo.
Okay, sasa bado hatujakaa kufanya hilo zoezi, kwa sijui Innovex wanakuja na maboresho gani, lakini niongelee tu kwenye experience ya miaka ya nyuma. Kwa mfano MC kuna vitu vingi wanaangalia, mojawapo ikiwa ni muonekano wa MC. Lazima MC unapoingia kwenye ukumbi umuone MC kasimame useme yes, kwa mwenyewe unatamani kukaa. Kingine pia MC unaweza kumwangalia engagement yake, ana interact vipi na audience. Pengine pia kuna ile adaptation yake na culture za watu, kwa sababu mimi naweza nikawa okay, mimi ni Mpare by tribe. But again ninaposema kwamba nimeenda kusherehesha sherehe ya Wanyakyusa, sherehe ya Wanyaturu, lazima kuna namna inatakiwa kuadapt na ile culture ya wale ndugu zangu ambao nakuwa nawasherehesha. Kuna namna ya kucheza zile nyimbo zao. Kama Wanyakyusa inabidi na mimi nikae chini nianze kutambaa na magoti hivi kuimba na lori. Kwa kuna namna ambayo vitu mbalimbali ambavyo waga wanaviangalia ili kuhakikisha kwamba criteria ziko sawa, zinakava kila sehemu ambayo inabidi huyu mtu angaliwe. Hiyo ni based on experience. Kama nilivyosema, mwaka huu bado hiyo zoezi halijafanyika, lakini linafanyika mapema wiki hii. Wao ndio watakuja sasa, jamani, criteria zetu za mwaka huu ni hizi, kwa sababu kila mwaka, kila muda lazima tuzireview, tuangalie kuna vitu vina trend, kuna trends zinaibuka, lazima mziinclude kama criteria, na kuna vitu vingine nafika muda vinakuwa outdated. Kwa kunapofika muda wa update, kuna category ambazo pengine wanaweza wakazitoa. Yeah.
Kwenye upande wa judges wale mnawapataje? Kwa sababu ndio pia ndio kwa sababu tunasema washindi, ili kutengeneza credibility ya nikikosa niwe na imani niseme it's okay, alioshinda ni mtu fulani, anastahili.
Yes. Anastahili.
Wale judges mnawapataje na ni watu wana sifa gani?
Yes, wale majaji kama nilivyosema, sifa moja kubwa ni lazima awe mtu ambaye amehudumu kwenye sekta kwa muda mrefu sana. Sasa sitaenda kukutajia majaji wa mwaka huu kwa sababu watu wataanza kuwatafuta huko waanze kuleta shida, ila nitakupa tu wa ambao tumeshawahi kuwa nao miaka ya nyuma. Tumewahi kuwa na mama mmoja anaitwa Miriam Aziz, Madam Jogi, ambaye ana fabric store kubwa tu pale Dar Free Market. Ni mtu ambaye kwa miaka 15 20 nyuma ulikuwa ukiongelea kitambaa cha nguo ya harusi, basi unamwongelea Miriam Jogi. Kwa ni mtu ambaye anajua mambo ya, tumeshawahi kuwa na Monica. Kuna vijana wanaibukia kwenye keki siku hizi kina Alexandra, watu wa Tiffany, lakini kwa miaka 15 20 huko nyuma ulikuwa ukiongelea keki yako ya harusi, basi unamwaza Monica tu na hakuna mtu mwingine. Kwa hiyo ni wale watu ambao wamehudumu kwenye sekta kwa muda mrefu, lazima wawe na uelewa kwamba mtu ukimtajia tu vendor fulani hivi, lazima yule mtu atakuwa na comment ya kusema kwamba yule chakula chake bwana kinakujaga kimepoa, wahudumu wake wako slow, yani lazima atakuwa tu na kitu cha kusema. Kwa lazima wawe na watu ambao kikubwa wamehudumu kwenye sekta kwa muda mrefu, kwa hiyo wanaijua vizuri na wanajua wale watu wa huduma kwenye hii sekta ya harusi.
Kwa upande wenu nyie trend ikoje kwenye miaka minne, mapokezi kwa wadau hawa, mkijievaluate mnajionaje kwamba ile Mwamko unakuwa ama unashuka?
Na mwamko unakuwa, na niseme tu kwamba tulivyokuja kuanzisha tuzo za harusi, mapokezi yake tu ule msimu wa kwanza sisi wenyewe ilituacha tuko okay. Na ndio maana tunaendelea kwa sababu tumeona kwamba public imeitika vizuri. Na kama nilivyosema kwamba sekta ya harusi ni kitu ambacho kina wadau wengi. Yaani wahudumu kwenye sekta ya harusi ni wengi. Sisi kuna muda tunapataga hizo applications, unajiuliza sasa huyu sasa ni nani? Lakini nenda kwenye Instagram yake, watu wana kazi remarkable, outstanding. Yaani ni watu ambao they are out there tu, wanaweza wakawa hawajulikani, not easy to see, lakini watu wapo. Kwa mwamko ni mkubwa, and huu ni mwaka wetu wa 4 kama nilivyosema, and as we proceed miaka mbili mitatu huko mbele zinakwenda kuwa tuzo kubwa sana, kwa sababu so far ndo tuzo pekee ambazo zinafanyika hapa Tanzania, of course na East Africa. Hakuna mtu mwingine ambaye anafanya industry awards. So with time sasa zikavuka borders zikawa celebrated maybe East African au Africa. Yote ni mipango tu ambayo tunayo kuhakikisha kwamba tunazikuza kadri muda na siku zinavyozidi kwenda.
Na wale ambao wanakuwa wanaomba, labda trend inakuwaje? Kwa mfano labda tutolee tu mwaka huu, labda wangapi waliomba kwa ujumla, kwa ujumla yani?
Normally maombi yanakuaga mengi mengi mengi, lakini mnakuta we still have to kaa na kuchambua, kwa sababu lazima tuingize watu ambao tukisema tunasema MC bora Tanzania, lazima wale nominees wenyewe waubebe huo MC bora Tanzania. Kwa unakuta tunakuwa tuna applications nyingi 200, 300 huko, lakini inabidi mzivunje vunje to make sure kwamba you get at least 4 or 5 category, kila mtu kwenye kila category. Kwa unakuta tunapokuja kuzisum up zile category 19 unaishia maybe na nominees 85 mpaka 90 maximum. Lakini wale ambao tunakuwa tunawapokea, mchakato wa tuzo unafanyika, na wanaposhindwa waga wana nafasi ya sio niseme kuhoji au kutaka kujifunza kwamba mimi nimeshindwa wapi. Kwa normally tunakuwaga na hiyo opportunity ambayo wana right, wanaandikia wa auditors, na auditors wako very transparent. Watakwambia kabisa kwamba bwana, kura zako ulijitahidi ukafika hapa, lakini hata kwenye judging maybe hukupresent kazi zako vizuri, majaji wamesema hiki na hiki na hiki. Kutoa tu nafasi wajifunze ili ushiriki wao mwakani uweze kusaidia. Na tumeona watu ambao mara ya kwanza waliingia hawakufanikiwa, lakini baada ya kupata hizo feedback kutoka Innovex miaka inayofuatia hii miwili, wamekuja kubeba tuzo miaka yote hiyo miwili. Kwa hiyo tunakuwa na hiyo nafasi ya kwamba ili waweze kuzielewa tuzo vizuri, nimefeli wapi, mwenzangu alikuwa na strength ipi, ili ikusaidie kukujenga, kwa sababu huwezi kupokea sifa tu, lazima kuna muda pia upokee mapungufu yako watu wanapokueleza, ili tu ya kusaidia kukujenga, ya kutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yes, kwa mapokezi ni mazuri sana sana sana. Huko mbele naiona Harusi Awards kama kitu kikubwa sana.
Mei 28 ndo kilele.
Yes, Mei 28.
Bila shaka. Ni tukio la namna gani ukilitazama maandalizi kuelekea kwenye hili tukio?
Kama nilivyosema, sisi wenyewe kwanza tupo ni watu ambao tupo kwenye industry ya events, kwa hiyo maandalizi ni kitu ambacho lazima tuhakikishe kwamba tunawapa wageni wetu ile experience ambayo wanaitamani. Na niwashukuru sana wadau wetu Hyatt Regency, ni mara ya pili sasa wanakuwa supporters wetu, tutafanyia pale Hyatt. Maandalizi yapo katika hatua nzuri kabisa. Tunaharakisha tu siku mbili hizi tuhakikishe kwamba tunaweka ile system ya upigaji kura vizuri, tuamalizie wale nominees. Tutakuwa na siku kama 8 7 za kupiga kura, lakini pia majaji pia wakutane waweze kufanya mchakato wao wa kujudge ili tarehe 28 kila kitu kiende sawia. Lakini mpaka sasa hivi maandalizi katika asilimia 70, 75 yako vizuri kabisa. Tunaendelea vizuri. Utakuwa ni usiku wa kipekee kwa kweli, wa aina yake, hatakiwi kukosa mtu.
Na okay. Hatakiwi kukosa mtu. Ina maana kwamba kunakuwa kuna tiketi za kuuzwa ama ni only invitee? Ni tukio la
Yes, waalikwa wanakuwa ni wale nominees ambao wao ndio wanakuwa wanawania tuzo, maana hawa sasa ndio wanaobeba ule usiku, lazima wapewe kipaumbele. Kwa wale wanakuwa na mialiko yao, lakini still hatuwezi kuacha. Kwa mfano mimi nimewekwa kuwania, lazima nikiitwa kutaja tuzo yangu niwe na mtu ananipigia makelele huko nyuma, hey, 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 nimeshinda. Kwa hiyo tuna tiketi zinapatikana kwa wale ambao watapenda kuwa support ndugu jamaa na marafiki zao, ziko pale ofisini kwetu, ni tunapatikana Namanga Msasani, mtaa wa nyuma ya GSM Mall. Tiketi zinapatikana kwa shilingi 40,000. Wanaweza tu wakapiga ile simu ya harusi pale kwenye website na wakabook tiketi zao in advance to make sure kama mambo yanaenda smooth. Tarehe 28 ikawe siku njema kabisa kwa kila mtu kwenye sekta ya harusi.
vazi la siku, dress code muhimu sana.
Dress code ni stylish tu, lazima uonekane kama umetoka zako usiku unaenda kwenye harusi, ko put anything stylish. Ingawa sisi tuna rangi yetu ambayo this time is pink. Normally tunakuwa na theme color kila mwaka ambazo tunazitumia kwenye creative zetu, hata branding pia elements pink itakuwa imetawala, lakini hatulimit watu to wear pink. Wear anything stylish, utakuwa umefaa kabisa kuja kwenye Harusi Awards.
Moja kati ya vitu ambavyo natamani sana kuvitambua kwenye usiku ule, kwa sababu kuniambia tunatafuta MC bora wa mwaka, tunatafuta baadhi ya watu muhimu sana kwenye ushereheshaji. Nitamani kujua MC atakuwa ni nani kwenye siku ya tunzo nzito kama hizo. Bila shaka kila kitu kiko tayari.
Kila kitu kipo tayari. Sasa MCs kwanza, kitu cha kwanza ambacho hapo kwenyewe inatakiwa ni na hizo purukushani, kwa sababu hata wale nominees wenyewe wapo kama watano sita, kila mtu anataka awe MC. Kila mtu anataka awe MC. Kwa hiyo nipo kwenye sehemu ambayo natakiwa sasa nijue kama naamua kwamba okay, unawamkatia kila mtu segment yake au ile kuwafanya wao enjoy vizuri, waweke tu bench kama nyie, huu ni usiku wenu, hebu kaeni tu, apande tu mtu mwingine apige bla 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 pale mbele, huu ni usiku wenu. Kabla nipo kwenye hiyo decision, kwa sababu yani kila mtu anasema mimi lazima sasa najua naondoka na tuzo, nikamwambia okay, unaondoka nayo okay, kwa lazima nijitangaze pale mbele, nikamwambia okay, sawa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo it's still on process, lakini moja kati ya vitu tumeshasogea, alafu kwani tayari I have someone in place ambaye kama if gets to a point ambayo itabidi wale nominees wakae tu wafurahie usiku wao, tayari na some arrangement, somebody yuko to stand by pale.
Utakuwa usiku mzuri bila shaka.
Itakuwa usiku mzuri sana tarehe 28.
Usiku mzuri sana. Lipi sasa unawaambia wadau wa Tanzania kwa ujumla ambao tumezungumza, umetoa data za zaidi ya ndoa 300 mpaka 400 kwa mwezi ama ni kwa siku?
Yes.
Sijui kama taarifa rasmi by statistics, kwa taarifa
Hiyo ni kipindi cha wiki, yani with your one week ile statistics to one week Dar es Salaam, yes, statistical, yes.
kwa taarifa zenu, lakini kwa taarifa zenu. Okay. Unawaambia sasa wadau kwa ujumla?
Kikubwa niseme tuzo, watu kuna maneno tu mtaani, watu wanapenda sio washiriki sana kwenye vitu kama hivi kusema tuzo, lakini niseme tu kwamba tuzo ni kitu ambacho kinakupa wewe credibility. Unapoenda kwenye bao yako ukasema mimi ni Harusi Awards Best MC of the Year, lazima itaenda mjini. Mimi nimeshuhudia watu ambao wameshashinda hizi tuzo kwa miaka hii mitatu ya nyuma, lakini leo nikiwaangalia, na sio tu ninapoangalia, ni testimony, living testimonies kutoka kwao wao wenyewe. Wanasema kama mimi tangu nimeshinda ile tuzo nimebadilika, yani sio mimi tena zamani. Kwa hiyo nitoe tu rai kwamba inapotokea michakato kama hii ni platform tu za kuwatafuta, kuwafikia huko waliko, kuwaweka kwenye spotlight ili nao pia waweze kuonekana. Ni tuzo ambazo kama nilivyosema ziko very transparent, hakuna kujuana juana, yani hakuna ujanja. Kuna wakaguzi, kwa hiyo kila mtu ambaye anashinda ile tuzo pale kwa sababu fulani fulani lazima anakuwa ameshinda. Na ndio maana nimesema ukishindwa rudi tu Innovex waulize kama mimi nimeshindwaje, alafu watakwambia wewe umeshindwaje na yule pia alishindaje, ili upate nafasi ujijenge, ushiriki wako unaokuja ukawe bora zaidi.
Kabla hujamaliza sasa, lengo la tuzo sasa kwa ujumla ni nadhani ni kuona thamani ya hii industry na kuwa kwa ujumla na overall kama mwanzo ulivyoeleza, na tayari kwa miaka kadhaa mmeshafanya. So far mnaona hizo advancement.
Yes, kikubwa tunachotaka kukifanya, lakini ukiachana na kuwatambua hawa stakeholders, kama nilivyosema, sisi tuna culture ya kucelebrate vitu. Tunataka tukiona kitu ni kizuri, kipo pale nje kinapendeza, tunakitambua na tunakicelebrate. Na lengo letu kubwa, tunataka tufike mahali hii sekta ya harusi irasimishwe. Nikisema irasimishwe, sio kwamba sio sekta rasmi, lakini nitakaposimama sehemu nikajitambulisha kama mimi Beni Msofe, mimi ni MC wa harusi, na asimame mtu aseme mimi fulani, mimi ni mbunge wa jimbo fulani. Tunataka watu watutazame kwa usawa. Yaani unapokuwa na ile pride ya kusema mimi ni mbunge au mimi ni mteule wa Mheshimiwa Rais, mimi ni mkuu wa wilaya, mimi nimechaguliwa na wananchi, mimi ni diwani, na atakayesimama akasema mimi ni MC wa harusi, wote wa feel ile pride. Yaani kila mtu ajione kwamba mimi pia ni mtu na nina nafasi yangu katika jamii. Kwa ifike wakati sekta irasimiwe, ionekane kama ni sekta rasmi kabisa, na watu wa feel ile pride, watu wajisikie, waone fahari kuhudumu kwenye sekta ya harusi. Hiyo ndio lengo letu kubwa.
Okay. So mchakato wa kura unaanza lini sasa kupigwa kura?
As ninavyoongea sasa hivi, watu wapo kwenye hatua za mwisho kabisa kule wakaguzi, to make sure kwamba ile portal inafanya kazi, wapo kwenye majaribio tayari. Kwa soon tu, yani ile artwork it's ready, nasubiri tu vitu vikae sawa, kipostiwe kama jamani, vote now, vote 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 vote. Maana inabidi tufanye trials ile system to make sure kwamba kila mtu anapopiga kura Innovex anapata majibu, kuhakikisha kwamba hizi siku chache ambazo za kura tutakuwa nazo zinakwenda kuwa vizuri kabisa, watu hawapati changamoto yoyote katika kupiga kura ndugu zao, maana kila mtu anataka mtu wake ashinde, kila mtu anataka ashinde. Kwa hiyo tupo katika hatua za kuangalia hii system kama inafanya kazi vizuri, Kura zinakusanya vizuri sehemu yake, majaji nao wafanye jury katika mazingira ambayo ni sawia, to make sure kwamba washindi wanapatikana vizuri na kila mtu anakwenda kufurahia tarehe 28. Kwa hiyo soon tu kaa tu kwenye social media yetu at Harusi Awards, kila kitu kinawekwa pale, lakini within this week, hata inaweza ikawa hata baadaye mchana, vitu vikaanza kutembea, watu wakaanza kupiga kura, ili tumalize mapema tuweze kupata washindi mapema, tarehe 28 ikawe siku moja smooth sana.
Okay. Shukran sana Msofe, mratibu wa Harusi Award. Tumesikia inafanyika pale Serena Hyatt Regency, sorry, Hyatt Regency tarehe 28.
Hyatt.
Sisi tutakuwepo bila shaka, nawe shabiki, mdau na kila mmoja. Ni platform ya kujifunza, lakini ni platform ambayo inaenda kutanua zaidi wigo wa masuala haya ya urembo, ushereheshaji na ndo lifestyle kwa ujumla. Harusi ni lifestyle kwa ujumla.
Ni lifestyle, hii ni lifestyle.
Kwa hiyo ni vitu ni mtindo wa maisha, ni vitu vikubwa sana.
Ni mtindo wa maisha.
So nadhani tumemaliza. Una lolote labda la mwisho kwa chochote?
Mimi niwaone, ninatarajia kuwaona wote pale Hyatt Regency tarehe 28.
Yeah.
Wote tutakutana pale Hyatt. Tukio ni moja tu tarehe 28, msimu wa 4 wa tuzo za harusi.
Shukrani sana.
Asante sana.
Ni Hyatt Regency.